Hizi hapa ni habari za biashara na hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Ikiwa ni mwendelezo wa semina ya fursa mkoani Mbeya, baadhi ya vikundi vya Wamanta vimejitokeza katika ukumbi wa Tughimbe ili tu kupata elimu ya njia bora ya kujiendeleza kiuchumi. Taarifa ya Nurdin Kambwanga hii hapa.
Baada ya kujitokeza kwa wingi siku ya jana katika semina ya fursa, timu ya Fursa imeongeza siku moja kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ambavyo vimeonyesha kiu ya kuendelea kujazwa madini vichwani mwao. Na ndiyo kauli ya baadhi ya wanavikundi vya ujasiriamali.
Kinachotakiwa usafi, hakuna uchawi juu ya biashara. Usafi. Mimi kumbe walikuwa wananichunguza, wanakuja wanaangalia hata pale napika, mimi sijui kwamba sijui kuna kukojolea, kuna kufanya nini. Mimi nilikuwa nasimama na vijana wangu masaa yote usafi. Kuna daktari mmoja alikufa, alisema we mama, nimepata typhoid kutoka kwako. Nikasema mke wako.
Lakini watafute, kwa sababu kila mtu anafanya batiki. Kenya watakuwa wanafanya batiki, naona nchi zote za Kiafrika, lakini labda mtu anaweza akajaribu kuwa more creative, akaweza kutafuta namna ya kufanya biashara yake au kile kitu anachokifanya kikawa ni kinamtofautisha na watu wengine.
Mwasisi wa Fursa Ruge Mutahaba akapata nafasi ya kuzungumza na vikundi hivyo.
Kwa hiyo tuanze kufikiria pia kuacha utengenezaji wetu wenyewe. Mama zetu wanajulikana na ni maarufu sana. Kuna mama wanatengeneza vitumbua, wanatengeneza mandazi maarufu mno. Shida yao ni moja tu, wanataka waendelee kutengeneza wao na kasehemu kao wauze wao. Tuanze kuwafundisha kitu kimoja, watengeneze wao, lakini waanze kutafuta watu wa kuuza vitu vyao, lakini viwe na majina.
Benki ya Lishego pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Mbeya wanatoa maoni yao kuhusu semina ya fursa iliyofanyika mkoani Mbeya.
Hatukupi hela ili kuumize kesho tuanze kukimbizana huku na huku. Tunataka upewe hela upate faida pia kwenye shughuli zako. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wana mawazo ya kuanzisha biashara na wameandika biashara zao vizuri, zina projection vizuri, nadhani baada ya hiyo announcement ya tarehe 24 tutajua ni kwa namna gani tunaweza kusubmit kupitia watu wa Fursa, then tukaja kwetu tukazifanyia evaluation na zile zitakazo qualify watakuwa finance na watatangazwa
Kwa kweli hii fursa sokoni imekuwa ni msaada na imeleta mwamko mkubwa sana katika mkoa wetu. Kama mlivyoona kuanzia jana, kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu kuanzia asubuhi mpaka muda wa saa 9. Kila mmoja alipenda kusikia na kila mmoja alipenda kuongea kwamba ni kitu gani anakifanya na ni kitu gani amefanikiwa na ni kitu gani amekwama.
Mbeya yote imesimama kwa kauli moja ya Fursa 2017 anzia sokoni.
Safi sana, amenifurahisha yule mama wa Mbeya, Mama Mnyakyusa akasema daktari mmoja akafariki na typhoid, akasema mimi nimemwona, akambia ni mke wako, ni usafi. Kwa maana wafanya biashara tukiwa safi tutakuwa tunaendelea vizuri zaidi. Nasoma maoni ya kwako kabla sijamkaribisha Jacob, na nitasoma maoni kuhusiana na serikali kuwa imekiri kuandika barua ya kujitoa kwenye mfumo wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi. Asante sana Bahati JZ Lusambo wa Liunga Mbeya, unasema kwamba ni jambo jema endapo halina madhara kwa wananchi, ila kama halina athari kwa jamii ni hatari sana. Andrew Daniel Mkombe Kibondo Kigoma umesema kwamba pengine Tanzania labda imeamua kujitoa kwenye umoja huo ili tu kutaka kuendesha mambo yake kwa siri na usalama. Ramadhani Mchomvu wa Mlandizi unasema wasiwasi wangu ni kwa nini serikali ijitoe huko, kuna ajenda gani ya siri? Itakuwa vizuri kama itakuwa na maslahi kwa taifa, isije ikawa inataka kulinda viongozi tu. Asante kwa maoni ya kwako. Jacob Mbuya yuko tayari kabisa kwa ajili ya kushika mkono, mkatembea wote viwanjani mkiwa mko vizuri, alafu kisha akakamilisha habari usiku huu wa leo. Inawezekana ukiamua.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.